Na tunainunua, sio bure. Takwimu zinaonyesha za miaka kadhaa iliyopita hapa nyuma zinaonyesha kwamba wanaotumia smartphone duniani kwa miaka miwili mitatu iliyopita ni watu bilioni 6.3. Sasa hao tunazungumzia bilioni. Sisi tuko kwenye bilioni 8, watu wanakwenda bilioni 9. Bilioni 6.3 wanatumia smartphone. Acha vile visimu vidogo. Na ni rahisi kujua, yani ni rahisi kujua kwa watu wa mitandao leo hii na artificial intelligence. Kujua mara moja watu wakiongezeka anaona, wakipungua inaonekana, sio? Taban hawa bilioni 6.3 wengine kina sisi una simu mbili, mwingine mfanya biashara ana simu ya kampuni, ana simu ya ofisi, ana simu ya familia, ana simu ya watu wote. Ni waziri ana simu zake kadhaa, hizi ni za watu wote, hizi ni za kikazi. Lakini jumla ya smartphone miaka miwili mitatu iliyopita zilikuwa ni bilioni 6.3. Na zimenunuliwa ili zitumike, na zinatumia huduma, zinanunua huduma. Je, huduma zote ni muhimu na za dharura? Hapana. Nyingine ni huduma za kipumbavu, na mimi na wewe tumeshazinunua sana na tunaendelea kuzinunua. Nani kakuambia kwamba lazima ufungue status za watu wote uzitizame? Zinakuhusu nini? Zinakupa nini? Watu wanashindwa kutofautisha baina ya information na knowledge. Sio kila taarifa ni elimu. Elimu ni taarifa, lakini sio kila taarifa ni elimu. Kuna taarifa nyingi za kipumbavu hazina elimu yoyote, lakini tunazinunua kila siku. Lakini sisi tunachangia yule mwenye chombo kupata pia. Yaani wewe ukirusha picha yako unakula chakula ukaiweka kwenye status, kuiweka umetumia pesa, eh? Na atakayefungua anatumia pesa. Anayepata pesa sio wewe wala sio yeye. Labda unapata tu watu kukuona unakula, ndicho unachokipata, sio? Sasa tuelewe kwamba israfu inaweza kupatikana huko, tukielewa maana pana ya israfu katika matumizi ya huduma panapatikana israfu.